Daktari, nakuja kuharibu mji wangu.
Hakuna mahali nimekuja kuharibu mji wako na nimekuja kutengeneza.
So Madam Amina, vile nimekuambia, let us just wait for daktari. Amesema ako almost kuingia, so everything will be good. Don't worry.
I'm so happy. Hey, let Daktari come because we have to solve this problem once and for all.
Daktari? And who the hell is Daktari?
Ah, this.
Hata ni kama ndio amefika. Daktari, ingia.
Okay.
Babe, what did I say?
Ah, welcome, Daktari.
Ndio huyo mume wake.
Welcome.
Ai.
Ah, welcome,
Babe, si unaona?
Uko salama?
welcome.
Unaona ako na mume.
Eh.
Wewe sihitaji hizo.
Welcome.
Eh?
Welcome.
Wewe ndio bwana wake?
Ehe. Kwa
Unaonekana hivyo?
Welcome, Daktari.
hivyo wewe ndiye bwanake. Eh?
Ai.
Okay.
Welcome, welcome, welcome.
Wewe ndiye umekuja kunyakua mali
Na
Wewe ndio utatumalizia.
yetu.
You are going
ai, ai.
Unajua wewe ni mzee
to deal with these
Unaona?
mwenzangu,
problems here.
Mimi
lakini nashangaa unasema mimi ni mwanaume huyu.
eh.
Umekuja kunyakua mali yetu.
Mahali gani?
Our property.
Umetokea na wapi wewe kwanza?
Hii kinyangarika ina complain hapa.
Right, don't tell me Kinyangarika.
Wewe unatokea wapi?
That is a bad language.
She can't even respect you.
Mtoto wangu.
Ndio daktari.
Don't call me like that.
Unatokea wapi na
Respect me.
Mimi songa chini.
ai?
Respect me. Don't call Kinyangarika again.
I'll teach you a lesson.
Call me again.
You are kinyangarika.
Call me again if you are a woman.
Mami, tulia.
Respect your husband. Respect your man.
Wewe msichana, acha nikwambie. Usiseme tena ati I respect you.
Don't tell us that you came here for property, our property. Babe, you see, they don't even respect you.
Sasa wewe msichana, kuna kipi ambacho uko nacho kuzinda huyu mama?
Kwanza huyu ni nani?
Ati umekuja kuiwanyang'anya mali yenu.
I have my man plus property.
Eh?
We have properties. My man has been working.
Unajua hiyo mali ambayo unatumia sio mali ya huyu mume ambao wewe unasema ni mume wako.
Oh, who said that? The property is written under my name. How is that a property supposed to be her property
Uko na shida sana.
My property.
when it's written under my name? That's my property.
Mzee.
Unless we for
Vile nimekuja hapa.
Deal, daktari, deal na hawa watu. Enough is enough.
to deal with who?
Wewe ndio utatusuluhishia hii shida.
You unaleta mume wako hapa kumwambia deal na sisi.
Deal with this woman. Deal with this woman.
Deal na nani sasa?
Mami, mimi nataka utulie kabisa.
You're not taking anything from us.
Okay.
Huh?
Tulia. Najua nikikuja hapa kila kitu itakuwa sawa.
Ti daktari.
Sasa daktari.
Daktari.
Na huyu kinyangalika unaona hapa inalia
Daktari. Huyu ndio kinyangarika.
Good, good.
kidomodomo, utaona nikinyamaziza yeye.
Hii ndio kinyangarika huyo bibi yako.
Kabisa, nyamazisha hii mdomo yake kubwa.
Na vile yeye anaongea hivi na arespect watu wakubwa.
Look at it. She doesn't have respect.
Na imagine kwanza kitu ya ajabu, yeye ana date na papa yake.
Teach your woman how to respect other people. Who is I see. You see? Mnakosa tu meaning ya mapenzi.
Yes, true. Truth hurts.
Age is just a number.
Truth hurts.
How many times do I have to tell that?
Daktari, deal with them. Deal with her.
How many times?
Deal with her.
This is all I choose to be with. Is all that I want.
She pretends to know too much. Deal with her.
So angalia huyu mzee ni kama papako.
It's written where? Show me exactly.
So unataka nikuonyeshe mahali imeandikwa?
Yes, where is it written?
Mbona kuna kielele hivi?
I'm trying to understand how is this msee old, yet he's a baby boy to me. Babe, don't worry.
Mami, unajua mimi ni nani?
I'll keep you young forever.
And feel free.
Don't you know that? I'll keep you young.
Wewe msichana,
What are you trying to tell?
Huh?
unajua mimi ni nani?
I don't know. I'm not even interested. Do I look like I'm interested?
Hey, hey, hey.
Deal with the idiot.
Listen, you are going to know who is Daktari today.
I don't care.
You are going to know him.
I don't care.
Yeah. You are going to know.
And the next time, kindly address my man like a...
You don't know him, you know him now.
Address him with respect. Okay?
Mama, najua huyu anataka kwanza kumuonyesha ajue mimi ni nani.
Don't come here and behave like somebody who don't have to.
Yes.
Who?
Na kwa kuwa yeye sio mtu ambaye anaheshimu wakubwa wake.
Babe, mwambie utamfundisha kumuonyesha mimi ni nani kwako.
Yeah.
Mwambie. Mwambie, exactly.
That's where you are.
That's who I am to you. I'm your peace of mind.
Ah, Daktari, do your work. Do your work.
Mama,
Okay, babe.
nyamaza kwanza.
Do your work.
Tulia kabisa. Mimi nataka utulie.
Atulie.
Lakini hawa mimi najua vile nafanya mambo yangu.
Heal her madness first, then you come and talk here. Talk here.
Me am mad.
She's mad.
Me am mad.
Hey.
Tulia, tulia.
She's mad.
Wewe msichana.
Try to heal her madness first.
So unajaribu kusema nini?
I'm saying she's mad. Try to heal her first.
Acha nikwambie kitu moja mama.
Then we can talk.
Najua kuna mambo ambayo yamejificha na wewe mwenyewe hujui. Kwa kuwa hakika hawa wawili vile unaona hivi, kuna mambo mengi wanajua. Na
Mambo yamejificha ni kuwa tunapendana, hatuna property yake. Wewe na yeye jueni kwenye mtasonga. Sisi hatuwataki.
I said it. I said it.
Sisi hatuwataki. Sisi in fact mna disturb our peace of mind.
I said it, Daktari.
Sisi tuko sawa, mimi na
Endelea.
wewe msichana, unajua unafanya
bwanangu.
Continue.
mimi nakasirika na wewe.
Utadu?
Na hii mdomo yako itanyamaza.
Mi sina mdomo, as long as my hubby ako sawa na mdomo yangu. Why are you bothered?
Seriously. Why are you bothered?
Sasa hii ni kitu gani hii inajaribu kuonyeshwa?
Can you shut your woman here? Babe, mwambie asinyamazishe na wewe hujaongea. Hebu mwambie.
Ai,
Tell him.
Shut
Tell her.
na hii sarakasi zao hii.
up. Just shut up.
Mama,
Listen, daktari,
Shut up off. I don't have time to
tulia. Nipatie
do your work.
waste.
dakika 2 uone
Ai.
Do your work.
vile yeye mwenyewe atakuwa. Dakika 2.
Babe, hebu tulia.
Na hiyo ni zawadi ambayo nitampatia ya kufanya nini? Ya kujirekebisha yeye mwenyewe. Najua vile mmeongea na yeye, vile mlikuwa mmeanza kila kitu, mimi mwenyewe nilikuwa nimesikia na nilikuwa nimeona kila kitu vile mlikuwa.
Umekuja kuingililia familia yetu.
Na vile yeye mwenyewe
Huyu umemtoa wapi? Siku ingine usilete bwanako kwa family affairs. Usijaribu.
Yeah. Even me, I have somebody to defend me.
Usijaribu. I'll fight you both.
I have somebody to
I'll fight you both.
Hey, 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 hey,
I'll fight you both.
defend me.
hey, hey, hey.
I
I'll fight.
My babe,
Mama, tulia, tulia
have somebody to
my babe, my babe,
one.
defend me.
my babe, my babe.
I have somebody to defend me.
My babe, my babe. Hey. What's going on?
Okay, mama, kitu ambacho mzee, hebu kaa chini kwanza.
Na wewe daktari nakuja kuharibu mji wangu.
Hakuna mahali nimekuja kuharibu mji wako na nimekuja kutengeneza. Kitu ya kwanza mzee, uko na kijana?
Tengeneza nini? It's not your worry.
Aya, mi najua hilo lakini mi nimekuuliza hivi. We mwenyewe unafahamu uko na kijana?
Mimi najua niko na kijana wangu lakini sina pale hapo.
Na mbona kijana yako unamtumia kwenda kwa mamake wewe kutafuta pesa kijana yako?
Natumia nani? Natumia nani? Sijamtumia mimi.
Mzee, mama, kuna kitu ambacho wewe mwenyewe uko unajua.
Na usiingilie mambo yako kati yangu na mtoto wangu na bibi yangu.
Na hawa wawili wao wenyewe walikuwa wanajua kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa kuwa wewe mwenyewe ulikuwa umetoka hapo ukiacha mtoto wako mdogo akiwa mdogo sana, na vile amegrow, mzee mwenyewe hajai kutumia picha za mtoto, haujai jua mtoto wako ni mgani, na wewe mwenyewe ulikuwa unataka kujua mtoto wako na umfahamu.
Kidole hapo.
So mzee akachukua advantage vile hakuwa amefanya nini, amekutumia picha, amekualifu mtoto ni huyu ambao ulikuwa umeacha, na mtoto amegrow sasa hivi anaonekana hivi. So mzee yeye akachukulia opportunity hapo ya kutengeneza pesa kutoka kwako na mtoto wako.
Yes.
Na vile jinsi walitengeneza pesa ni vile alipata huyu mwanamke, huyu mtoto.
Yes.
Vile alimpata,
Kitu kizuri hiki.
huyu msichana alikuja akamwambia, naona uko na mtoto. Akamwambia niko na mtoto na mke, lakini mke hayuko hapa. Mke mwenyewe amesafiri kwenda Amerika, anafanya kazi huko. Na actually mke ananitumia pesa mingi. So hizo pesa mimi nataka tutumie na wewe, tujenge na wewe, nikununulie nyumba mzuri, nikununulie shamba, nikununulie hata gari. Mzee msichana kusikia hivyo akamwambia, oh sawa, mimi nimekupenda. Wewe ni mtu mzuri, nitakutengeneza, nitakufanyia everything. Kila kitu ambacho wewe mwenyewe unataka, mimi niko hapa.
Okay.
So mzee wakati alimuingiza kwa nyumba, huyu msichana ambao unaona hivi, unajua ndio hata maana nimeingia hapa, nimesikia nguvu zangu asiende nani hapa kwa huyu ofisi. Na sijai Ange, umesikia nikikuja kwa ofisi hapa niseme nasikia nguvu zangu zimeanza kutetemeka. Kuna kitu ambacho hakiendi mzuri.
Pana daktari.
So huyu msichana ambao unaona hapa sio msichana mzuri.
I said, Omondi.
Na vile unaona hapa,
Wachana mimi, wachana na bibi yangu. Na mtu asiingilie bibi yangu.
na vile yeye unamwona hapa, ye mwenyewe kuna vile amefanyia Omondi.
Mtu asiingilie bibi yangu.
That's why amemfanyia Omondi, wao wenyewe wakakuchanganya na kijana yako.
I said.
We mwenyewe huko unajua kama kijana huyu ni kijana yako. Kijana yako hakuwa anajua kama wewe ni mamake.
Yes.
So babaka akamwambia kuna walikuwa na huyu, mwambie huyu ni aunti yako. So kitu hiko, kuna mwanamke hapa ako na pesa na mimi nimekutafutia yeye. So tunataka tukupatie namba yake umpigie. Ujue jinsi na namna ambayo ya confuse yeye aanze kututumia pesa. Angalia vile tuko. Unajua hizo pesa akikutumia, sasa hivi tunaweza inuka, tunaweza manunua nyumba mzuri, shamba, gari, tunaanza ma project mingi hapa.
I said.
Kijana yako akasema sawa dad.
Aunts, vile mmeniambia mimi naweza fanya hivyo.
Mm-hmm.
Bora tupate nini?
Mm-hmm.
Pesa.
Mm-hmm.
So wakati walisikia hivyo, huyu msichana ambaye wewe mwenyewe unaona hapa akaenda akachukua madawa
Mm-hmm. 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 Charms. I said.
akaekea kijana wako. Nisikize kwanza mama, akaekea kijana wako, ila ukituma pesa kijana sikule, huwa anawaletea.
Mm-hmm. Mm. Hey, hey. True. True.
Ndio maana unaona sasa hivi pesa yako.
Omondi talk.
Nitoke wapi? Utia, mimi niko hapa na bibi.
Tulia mama, tulia nikuelezee ujue kweli vile iko.
Mm. Mm-hmm.
Ndio unaona sasa hivi, ona vile huyu msichana wako huyu kuchilembeza, amechilembeza hivi, amechilembeza kupitia pesa zako,
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Uh-huh.
sio amejilembeza na pesa ya mzee.
Mm-hmm. My money.
Mzee wakati mwenyewe alikuwa anaona pesa inaingia tu kuingia, yeye mwenyewe aliacha kazi ambayo alikuwa anafanya.
Mm-hmm. Alafu. I said it.
So mami, kuingia wewe na kijana wako wakati ulikuja hapa, mzee mwenyewe alienda akatafuta nyumba ingine akakuweka huko, akaacha huyo mama kwa ile nyumba, akaleta kijana akamwambia, sasa hapa wewe utatafuta ka room fulani hapo hoteli muende mkae na mama, ujue ni side chick wako sasa.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Wanasemanga aje, huyu ni mamasi wako.
Mamas.
So kijana akafurahia hayo, mkaenda na yeye, wewe ukalala na kijana wako bila wewe mwenyewe kujua,
Mm-hmm. Yes. Didn't know.
na bila kijana mwenyewe kujua kama wamelala na nani, na mamake.
Mm-hmm.
Hapa tukaachana.
Lakini watu walikuwa wanajua, ni hao wawili na baba yake.
Because of this foolish man here and this.
Yeye mwenyewe alikuwa anajua haya mambo na alikuwa anajua kijana yake anaenda kulala na mama yake.
Mm-hmm.
Lakini kitu alikuwa na after, hakuwa anataka kujua kama yule ni mke wangu na yule ni mtoto wangu na yule ni bibi yangu. Yeye alikuwa anataka after amani. Na mbona yeye alikuwa na haja na ile pesa ambayo wewe ulikuwa unamtumia ama pesa ambayo ulikuwa unatengeneza?
Mm-hmm. I said.
Juu yeye mwenyewe alienda akaoa nini?
Mm-hmm. Another woman.
Mwanamke ambaye anajua ushirikina, anajua jinsi ya uchawi vile huko.
Mm-hmm. Charms. Mm-hmm.
So mzee mwenyewe akaenda akaingizwa wapi? Kwa uchawi.
I said it.
That's
Charms. I said this is a charm woman. You see Omondi?
mzee
I told you.
Omondi, haya mambo kabla mimi sijamalizia story yangu ambayo ya kuelezea mama hapa. Haya mambo ambayo mimi mwenyewe nimeyaongea, nimeyazungumza, ni mambo ya kweli ama mimi nadanganya?
Si ya kweli hiyo ni mambo yenu na yeye. Mwali muitoa mimi sijui.
You see Omondi?
Me I know my wife. Hiyo ni yenu.
Mzee, mimi nataka kuuliza hivi.
Hiyo ni yenu.
Unaona vile najua mama,
Mm-hmm.
kuna mambo ambayo utakuja kuyajua na we mwenyewe utakuja kuyafahamu.
Mm-hmm. Yes.
Kwa huyu msichana amefanyia familia yako vitu ambazo za ajabu.
Mm-hmm. Mm-hmm. I say, why are you not talking? Why? What is that?
Wewe pana ingilia bibi yangu.
The way you are talking, why you are not talking now?
Pana ingilia bibi yangu. Ongea na mtu wako huko.
Why you are not talking?
Mama, hii mikono yako utaenda kunyosa hivi, ipaki ikiwa hivi, utakuwa hivi.
You just talk with your wewe, you just talk with your bloody doctor there.
So jiungana na mimi.
Do away with my wife.
Jiungana na mimi. Mzee, na wewe ukiendelea hivi
Do away with my wife.
nitakupatia zawadi. Jua huyu sio wife wako.
Ah, ni nani?
Huyu ni mchawi.
Hapana, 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 hapana. Own my baby.
Mami. Okay, mami vile achana na yeye, nika hapa na mimi mwenyewe huwa sipendelei watu wakipigana mbele yangu.
Own my baby.
Don't touch Daktari. He's coming here to solve our problems. Why you touch him?
Hey.
Don't touch him. Touch your husband there.
So mama, haya mambo yote ambayo wewe mwenyewe unajionea hapa sasa hivi, na vile last time ulikuja hapa kwa muda mchache sana, hata hukumaliza mwezi, kwa sababu ambayo kijana ambaye mlikuwa mmepatana naye sema ni online, mkajuana na yeye, ukaamua huyu kijana waje nifanya nini, nikuje tuonane na yeye na niweze kumfahamu ndani sana huyu kijana ambaye mimi natumia pesa aweze kunifanyia miradi fulani.
Mm. Mm. Yeah. Yes. Yes.
Lakini kwa hakika ule kijana ambao ulikuwa unatumia ni kijana wako wa kumzaa wewe mwenyewe.
My God. I wish I knew this. I wish I knew this.
Na yule kijana ambaye mlienda kulala na yeye,
It really hurts me. It's because of these two people, Daktari.
Hey.
These two people.
Please, please, please.
These two people, Daktari.
Please.
I slept even with my own son, Daktari, because of these people.
Please, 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 please.
God will see you.
Please, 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 please.
God will punish you.
mama, kijana ambao mlienda mkalala na yeye ni kijana ambao wewe mwenyewe ulifanya nini? Ulimzaa. Lakini wewe hukufanya hivi kwa sababu ulikuwa unajua hakuna kitu ambacho ulikuwa unajua. Lakini babaka alikuwa anajua.
I didn't know, Daktari.
Kabla amwambie sawa kulio hiyo mama pesa, lakini msiende kulala na yeye.
It's very bad. It's very sad.
Na actually mimi kitu ambacho kinanishangaza mzee we
It's because of you and her.
mama,
Do away with you.
Daktari, please.
mzee ulikuwa unamtumia pesa,
Hey.
mbona atumie kijana yake kwa mama yake, kukoni mama yake, na wakuja walala na mama yake, mzee yeye akiwa anajua haya mambo.
Imagine. Just imagine.
Unajua hata mimi nasikia mzee ni machozi tu inanitoka.
It's very pain to make somebody, a mother, to
Juu vitu ambazo wewe mwenyewe unafanya
Mimi sijui.
sleep with their son.
sio vitu za maana.
Hiyo yote unasema mimi siyajui.
And look at her, shame on her.
Na
Hmm?
Mimi najua kijana yangu.
kwa huu umri ambao wewe uko nayo, wewe huwezi fanya hizo vitu.
Simjui.
So wewe nakuona kama ni mtoto wa under 18.
Mimi sijui, mimi najua bibi yangu. Wewe ni nani sasa? Kwanza ulitoka wapi?
Na sasa unasema wewe ni pipi yako.
Kwanza ulitoka wapi wewe?
Unajua huyu ndio mke wako wa kwanza mkubwa. Yeye ndiye
Yes, yes,
Pengine wako sio wangu
amefanya umefika mahali sasa
yes.
mimi.
hivi huko.
Mimi simjui mimi. Mimi najua bibi yangu mimi.
Mzee,
Kama angenipenda hangeenda. Kwa hivyo
najua kitu moja mimi naweza fahamu. Sasa hivi mzee anaongea, sio yeye mwenyewe anaongea.
Yes, I know, I know, I know. It's because of her, what she did to him.
I'm the one.
Na mami, ukitaka kujua mengi, kuna mtu ambaye nitaleta hapa na yeye mwenyewe atakwazua kila kitu.
Yes, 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 Daktari.
Vile huu mzee alipatana na huyu msichana, vile huyu msichana alikuwa anafanyia mzee, vile alikuwa anafanyia mtoto wako, ndipo mtoto wako akufikie wapate ambacho wao wenyewe wanataka.
Mm. Yes, yes, Daktari. Mm. I'm feeling so bitter. How could you do this?
Ukiangalia mtoto wako mama, ukiangalia mtoto wako na uangalie hawa wawili, wanafanana na mtoto wako?
Don't want even to look at them.
So walikuwa wanatumia mtoto wako, kitu ambacho walikuwa wako wanamnyima ni chakula, lakini vitu vingine ni kutumia mtoto wako.
Yes, they used him
Mahitaji ingine hawako wanataka kujua.
because of this woman.
Na vile nimekuambia kutoka mwanzo, huu mwanamke ambao unaona hapa na ni mtoto mdogo mwenye anastahili kuolewa na kijana wako, yeye mwenyewe amefanya nini?
Hey, go away. No, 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 no. She's mine.
Amechanganya kijana wako kuenda kuleta pesa, na imagine pesa inapitia kwa kijana wako na kijana wako hiyo pesa,
Yeah, just imagine. Just imagine. Shame on you. Shame on you and Omondi for doing.
na imagine hiyo kijana wako hiyo pesa ambayo wewe mwenyewe unamtumia hawezi kuitumia kama hao wenyewe hawajamwambia hiyo pesa sasa tunakupatia kiasi fulani uweze kutumia.
Daktari. Daktari, thank you very much for coming here. I knew that you are going to solve this problem. I knew this woman is charming Omondi.
No, no, no.
This woman is poisonous. Thank you, Daktari.
Na mama, kwa hakika mimi mwenyewe kitu ambacho mimi nataka kukwambia, first of all, mimi kabla sijakwambia mambo mingi ama sijakuelezea drama ambazo huu mwanamke ambazo anafanya, mimi nataka nikwambie hivi, mimi nitakusaidia kwa kuwa huu mwanamke wametumia
Mm. Thank you very much. Mm. Yes. Thank you. Yes.
pesa yako kutumia kijana yako kula, mimi nitawaonyesha moto.
Yes. Thank you, Daktari. Thank you.
Na sasa hivi kitu ambacho kiko, yule mtu ambaye mimi nimekwambia wacha tulete ango ya kijana wako, wewe mwenyewe ujionee ni mambo yapi ambayo walikuwa wanatumia ama walikuwa wanafanya.
Oh God, thank you. Yes. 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 Yes.
Na kando na hayo, mzee tutakuja kumrudiza fahamu zake,
Mm. Mm.
Achielewe.
Yes.
Wewe mwenyewe utakuja kutambua nini ambacho nilikuwa
Yes, do that, Daktari. Do, oh God.
Do that, daktari.
Mami, sasa hivi unalia machozi, unahuzunika,
Mm. This one, poisonous.
unahuzunika sasa hivi, unapitia mengi, lakini hayo mengi ambao we mwenyewe unapitia
Yes. Yes.
siku moja na sio muda mrefu mimi nitachukua, itakuja kuwa ni furaha kwako.
God. Yes. Yes, thank you, daktari.
Hao ukiwaona hivi watakuwa wao hiyo siku ni kilio.
Thank you, God. Thank you, God.
Na huyu mzee ambaye wewe mwenyewe hapa sasa hivi wewe umeamua kushift kwenye maisha yako, ye mwenyewe atakuja back akikwambia, mke wangu, sikuwa najua jambo ambayo mimi nilikuwa nalifanya.
Yes. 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 My God, daktari, thank you.
Mimi nakuomba tuweze kurudiana. Mami, ningekuwa mimi ni wewe, mtu kama huyu mjinga wa mzee mwenye anatumia kijana
Mm. Mm. Mm.
Mimi mjinga?
yake, kijana yake kuja kulala na
Mm.
Hey, na huyu ametoka wapi na niita mjinga?
mamake.
Imagine what kind of a father is this?
Wewe unaniita mjinga mimi wewe?
What kind of a father? Because of money. Money is evil, I say.
Mimi unaniita mjinga wewe?
Money is evil.
Kwanza umetokea wapi?
Sasa hivi mimi nikwambie kitu moja.
Mm.
Mke wangu afaulu kwenda tuseme ni Amerika ama Canada wapi,
Ati mjinga.
Mm-hmm.
amenijia watoto wadogo, mi niweze kulea hao watoto na pesa za mke wangu ambazo ananitumia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Watoto wale wakuwa wakubwa ni kijana, mi nikuja kutumia yule mtoto kijana niweze kumwambia kuna mwanamke ambaye nimekutafutia, hata kama ni soso ama ni mama mkubwa, mi namtaka ufanye nini?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Umkulie pesa.
Yes. Yes.
Na kijana wangu waanze kuchati na ule mama, akuja kuniambia papa, najua yule mama anakuja hapa Kenya.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Nimwambie fanya hivi, tutafanya hivi na hivi na hivi, na akikuja we mpeleke mahali fulani, na ukipenda ukiona ni mama ako sawa, uenda lala na yeye.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Hiyo mimi sitakuwa ni mzazi ambaye analea watoto wake na hekima.
Yes. Yes. Who does that, Omondi? Who does that?
So huu mzee vile unamuona hivi,
Mimi sikujui.
Because of this woman.
Mimi sikujui wewe.
na mzee, acha nikwambie kitu moja. Mimi sasa hivi nasaidia huyu mke wako.
Mke wa nani? Pengine wako si wangu.
Yeah.
Nisikize kwanza mzee, nisikize kwanza, unisikize na unisikize vizuri, sawa?
Hey.
Na mimi sijakuja hapa kukozaniza watu yoyote, nimekuja kutengeneza. Na vile mimi natengeneza mambo yangu, nataka niweke ukweli kwanza ijulikane. Ukweli ukishajulikana na maovu yote ambayo nyinyi mmefanya yatakuja hapa juu, hatutayaficha hapa chini, tunayaweka hapa wazi.
Mm. Yes. Yes, daktari. Yes. Very good.
Tukishayaweka wazi, mimi natengenezea mama mambo yake, anapata mali yake yote.
Yes, daktari.
Kutoka kwa nani?
Usijali na usijali itatoka kwa nani. Mi mwenyewe nimebarikiwa na Mungu, niko na uwezo wa kufanya jambo lolote. Na wewe hebu uliza, mimi nimejua haya mambo yote kivipi?
I doubt you.
Haya mambo yote nimeelezea mama, nimejua aje?
Mimi sijui na sitaki kujua.
Nimepatiwa kibao na Mwenyezi Mungu.
Mimi sitaki kujua.
Na huyu Mwenyezi Mungu ambao mimi naenda naabudu, yeye ndiye
Thank you, daktari, for coming.
Hiyo mimi sijui.
amenisaidia.
Hiyo mimi sijui.
Oh, God. Don't touch me.
Msichana, nimekuambia hii ni onyo ya mara ya mwisho.
Don't touch me.
Ametulia. So, msichana wangu,
Ndio daktari.
umesikia vile story ilikuwa.
Ndio.
Na huyu mzee ambao unaona mbele yetu hapa ni mzee ambaye hawezi kujiheshimu.
Ndio.
Najua ni kama niseme mamako mzazi walikosana na babako kitambo sana ukiwa mdogo. Asikie sasa hivi babako amekuwa tajiri sana wa kupindukia. Na yeye akienda huko babako hawezi kufanya nini? Kumkubali. Wacha akutumie wewe.
So bad.
Akisha kutumia wewe, wewe unajua ni mtu tajiri, mtu ako na pesa, hata mimi nikifanya nini na yeye, eh? Imagine.
Hiyo story ni touching sana.
So that's why unaona huyu mzee amefanya nini? Amedu kwa kijana yake, kuja kwa mamake.
So Amina was right here.
You know, hiyo time nilikuwa nachanganyikiwa who is telling the truth and who is lying. But at long last nimejua like Amina never knew anything. Like yule alikuwa kijana wake, he was there just dating, like ana date tu mtu. But kumbe wawili walikuwa wanajua everything that was taking place. That was so bad of them, daktari.
Na kitu moja ambacho nilikuwa nimesahau, kwa huyu mama kuja kudate kijana yake ama date kijana ambaye yeye hakuwa anajua, ni mipango ya huyu. Walimwekea madawa ya confuse.
Okay.
Juu mama ilifika time akamwambia, mzee wangu, unaona mimi nakutumia pesa lakini hakuna kitu ambacho unafanya ya maana. Mimi sasa hivi labda niweke pesa yangu kwa bank, nikikucha tuanze kufanya miradi na wewe. Mzee akasikia wivu wakiwa na huyu. Ndio maana huyu alienda kutafuta namna ya kuambia mzee akubali wakuje kuconfuse huyu mama, akaweza kuwatumia nini?
Yes.
Pesa. Ndio walitumia kijana yake.
That's very bad.